Tumekubaliana kwamba katika kipindi cha miongo kadhaa mfumo wa haki jinai nchini umevurugika, na umevurugika kwa sababu nadhani ya kupuuza, sio kutokuwa na mifumo ya maadili, hapana, ni kupuuza mifumo ya maadili, kwa sababu katika kila taasisi zilizotajwa hapa, kila taasisi una mfumo wake wa maadili, lakini kuendana na ile mifumo ya maadili ndio imekuwa tatizo. Kwa nadhani kutokana na hayo na kupotea kwa haki za watu, hasa watu wasio uwezo wa mamlaka wala fedha, wamekuwa wakipoteza sana haki zao. Wamekuwa wakikumbwa na mambo ambayo hawakupaswa ya wakumbe, na wale ambao walikuwa wanafanya makosa wanaepushwa na makosa kwa sababu ya uwezo wao kihadhi, kifedha na mambo mengine. Kwa hiyo nimeona kwamba hebu tupitie mifumo yetu upya, tuangalie tumekosea wapi, tumefanya nini, tuboreshe wapi ili tuende tena vizuri. Sasa nimeamua pamoja na wenzangu kuunda tume hii na kuwachagua nyie, nikitambua kwamba kati yenu mmetoka kwenye taasisi hizo ambazo zinakwenda kuchunguzwa. Kwa mfano, taasisi ya kupambana na rushwa, Profesa Hosea, President wa Tanganyika Law Society, ulikuweko huko, ulikuwa mpaka na hadhi kubwa tu ndani ya Afrika, kwa nahisi utakwenda kutusaidia. Lakini kuna ma-IGP wawili ambao wametoka jeshi la polisi. Sasa somewhere kulikotetereka ndani ya jeshi la polisi mlikuweko humo. Ethics za huko mlizofundishwa nyinyi mnazijua. Mlitetereka wapi, tulikosea wapi, mtakwenda kutuonesha. AG, mwanasheria mkuu, kwenye mhimili wa mahakama pamoja na mwenyekiti, nyinyi mmetoka huko, mnayajua vizuri huko, mtakwenda kutuonesha kipi kiongezeke, kipi. Kwa upande wa mahakama tumejitahidi sana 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 sana, tumesogea. Kazi nzuri inafanywa. Tulikuwa tunazungumzia rushwa ya kukithiri ndani ya mahakama zetu, sasa hivi imepungua kutokana na hatua kadhaa zilizochukuliwa: mafunzo, uboreshaji wa kazi, vitendea kazi, mifumo. Kwa maana hiyo kufuata mfumo, hakuna jaji anaweza akachenga chenga au akafanya vyovyote vile. Lakini kuna kadhaa akina Yahya, Dr. Yahya pale, na nyinyi wote mnatokea kwenye mambo hayo. Secretariat tulichagua waandishi wazuri, waandishi wazuri ambao tunahisi mtakwenda kufollow yale yanayoonekana kule na mnaweza mkakaa mkaandika vizuri. Lakini nikisema hivyo, nimemsahau kakaangu Sefue. Yeye ameshazunguka serikali hii yote, kwa hiyo anajua vizuri. Alikuwa mpaka katibu mkuu kiongozi. Kwa alikuwa anajua vizuri yanayotokea ndani ya serikali, mtakwenda kutusaidia kwa. Lakini niseme kwamba mna uhuru wa kumuongeza mnayeweza, anaweza akawasaidia, mnayeona anaweza akawasaidia, mnaweza mkamwambia hebu njoo kwa wiki, njoo tusaidie hapa. Na muda ambao tuliupanga mwanzo kwa miezi 3, lakini kutokana na ukubwa wa kazi, kutokana na hadidu rejea mlivyozitizama, mkasema hapana, tunaomba miezi 4. Kwa hiyo nasi tumekubali miezi 4. Kwa mtafanya kuanzia kesho hadi 30 Mei, tutapata ripoti kamili au ya kwanza, inategemea muda utakavyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana na nataka niwashukuru kwamba mmekubali kazi hii. Naomba mkaifanye kwa moyo mmoja. Twendeni tukaangalie mfumo wetu wa maadili, ethics za hizo taasisi zetu. Nilikuwa namsoma bwana mmoja anaitwa Peter Singer, anasema maadili ni vile ninavyojitizama mimi na haja zangu na matakwa yangu na najiweka pahali gani kwenye maadili.
Lakini hapo hapo natakiwa kumtizama mwingine na haja zake na matakwa yake na hadhi yake na haki zake. Sasa tumekuwa zaidi tukijitizama sisi kuliko kutizama wengine, kwa sababu hata unapompokonya mtu haki yake ukampa mwingine, umeanza na kujitizama wewe kwanza, kwamba nikikubali kupokea hii pesa ni mimi na haja zangu na matakwa yangu, nitachepusha haki ya huyu nimpe huyu, lakini hujui ulichokifanya huko mbele kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo twendeni tukaangalie nini hasa kilichopo, kwa nini wanafanya hivyo, ni tuseme mahitaji au kitu gani? Je, swala la uzalendo liko wapi? Lipo halipo? So taasisi hizi zinapishana kwenye kasoro hizo ambazo tumezitaja. Tumesema twende tukaliangalie jeshi la polisi, ambalo mara nyingi kama utazungumza na watu 100 basi 70 watanyosha kidole kwa jeshi la polisi. Kama utazungumza na watu 100, 70 jeshi la polisi. Lakini kuna ofisi ya taifa ya mashtaka ambapo ni kiini kinachotengeneza hizo kesi zinazokwenda kwenye mlolongo mwingine wa kutafuta haki. Na kwenyewe kukoje, kuna nini, pana kasoro zipi, kumetokea nini? Sababu nakumbuka nyuma hapa kidogo ofisi ya taifa ya mashtaka, kulikuwa kuna ngoma kubwa kidogo inachezwa mpaka kukusanya fedha za wale wa pre-bargaining. Pesa zile za pre-bargaining nyingine zimeonekana, nyingine hazionekani. Ukitrace utambua kuna akaunti China sijui imepeleka pesa zipi. Tukatizameni haya yote. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna nini hasa kilichoharibu hiyo ofisi? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na yenyewe kuna nini humo ndani? Je, kweli watu wanazuia na kupambana na rushwa au saa nyingine wanaihamasisha rushwa? Huko ndani kuko kusafi kiasi gani? Twendeni tukatizameni. Sababu kubadilisha tu mkuu wa taasisi hakusaidii. Mkuu wa taasisi akiingia anakuta mizizi imeota pale ya miaka na miaka, na yeye bingi mpya, watamdanganya tu wafanye wanavyotaka. Lakini kumtoa mchukua rushwa na kumweka asiyechukua rushwa, hayo ndio mambo mengine yanayoendelea. Twendeni tukatizameni jeshi la magereza na kwenyewe tukakutizameni kukoje, kunataka improvement gani katika karne hii ya 21. Magereza zetu zikoje, zinatakiwa ziweje, mwendelezo wa magereza ukoje? Je, inafanywa kazi ya msingi, watu wamejishughulisha kwenye miradi zaidi? Twendeni tukatizameni huko. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kwenyewe very important, very very important. Tumekuwa na kesi kadhaa, vijana wetu hawa wanakwenda kumtegeshea mtu pap, alafu wanakwenda wanazunguka, wanaona kikundi cha watu hicho hapo, tunakuja kukupekua pekua 1 2 3, ana madawa kulevya mkuu, dawa za kulevya hizi hapa, tumemkamata. Kumbe wamezitegesha wenyewe. Wanachepusha haki za watu, wanatia hatiani watu wasiopaswa kutiwa hatiani. Twendeni tukawatizame. Mimi na nyinyi tunasimamia haki za watu na taasisi hizi, haki za watu. Hakuna kitu kibaya duniani kukichepusha kama haki ya mtu. Haki ya mtu. Kama wewe hutaki kunyang'anywa haki yako, kwa hiyo inabidi utengeneze system ambayo kwa kiasi kikubwa, hakuna nchi ambayo imefanya 100%, hapana, lakini kwa kiasi kikubwa angalau tunalinda haki za watu.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Rais anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.